Ni hawa ndio sasa tutaenda tuchukue loans huko Japan tutengeneze Kenya.
Atulie mahali pamoja na
Okay.
Mambo, uko aje? Habari zenu? Mimi naitwa Koki, nimetoka Japan. Babu kwa sababu bila babu ni tabu. Baada ya baada ni babu. Asante sana.
Koki, asante sana. Huyu ameajiri watu sana hapa Kenya. Koki, you are doing a very good job. Thank you very much. Hii dunia sisi tuko kitu kimoja, si ndio? Kuna DTB Bank pia, lakini ukikuja hapa make sure unaona hawa wamama wako hapa wako na watoto na hao vijana wetu hawana kazi. Hapo DTB watu wapewe kazi, kazi yoyote, kama ni ya teller apewe, kama ni ya kupika chai apewe, kama ni ya kusweep wapewe, kama ni kuandika pia wapewe. Haya,
Aya, asante sana babu, tuko kadi, tuko kadi babu kwa sababu, si ndio? Aya, mimi kwa majina naitwa Maureen from DTB ama Diamond Trust Bank. Tent yetu iko pale nje, tulikuwa hapa last time, tena tumerudi kwa sababu sisi ni partners wa babu. So tunawaomba mkishapata checks mkuje mtuone pale kwa tent tuweze kuwafungulia accounts. Tuko na school fees loans pia zenye tunapeana starting next term watoto wakirudi shule, alafu pia tuongee maneno ya kazi. Sawa sawa. Asanteni sana, karibuni. Accounts zetu hazina charges.
asante sana, asante sana. Maneno ya kazi ndio hujaongelea, lakini utaambia mdozi wenyu au watu wetu tunawatakia kazi. Please time. Haya,
Wana Embakasi oye! Babu kwa sababu mimi nimetoka kule Butere na watu wa Ingoo, tushike babu mpaka mwisho. Hivyo iko sawa?
asante,
Asanteni sana.
asante sana. Kuna mzungu mama yetu hapa ametoka kule nje, atuambie venye mambo inaenda, kama kutakuwa na World War tena ama mambo iko sawa. We welcome you, asante sana. Karibu to speak to the people of Embakasi constituency.
Asante sana. Habari. But now I speak English.
They understand English very well.
Okay, I think so. I think so. Yes, I love the power of the Gen Z movement here in Kenya. Now with Sifuna and Babu and other politicians here in Kenya. And I know I have a granddaughter, she is a big talent in sports, in taekwondo, in football and swimming, and was in Arusha. And so, and I know every child, every person has a talent. And you must see for your talents and develop your talents. And then, if you develop the talent, yes, then you can build and move your own future. And with your own future, you build the future of your country.
Asante.
Asante sana.
Asante sana. Asante sana. Sasa wacha niwaambie chenye mtafanya. Najua tumeketi kwenye mvua na poleni sana, hiyo ni nature tu ya Mungu, si ndio? Ni baraka. Sawa sawa. So nichukue dakika kidogo tu niwaongeleshe, kisha tuendelee mbele na hii safari. Mtaniwia radhi, kwanza nitambue viongozi wote ambao wako hapa. Nitambue viongozi wote ambao wako hapa katika CDF office. Wale viongozi wote ambao wako hapa ninawatambua. Kwa sababu ya mvua na muda, sitaki niwapatie chance isitumie up kwa sababu ya mvua. Wale viongozi wote ambao wako katika ofisi ya constituency pia nawatambua sana. Wale viongozi wote wenye wako katika ofisi ya Uwezo Fund nawatambua. Wale viongozi wote wenye wako kwa ward, at ward level, ma chairman, chair ladies na youth leaders pia nawatambua.
Na tena ninatambua viongozi wa mayouth, naona Makaveli hapo kabisa. Natambua wamama wetu ambao wameketi hapa, natambua vijana wenzangu na wababa wangu ambao wako hapa. Siku ya leo tumerudi kuwapatia checks. Asubuhi leo niliwatumia message na jana pia niliwatumia message. Wangapi walipata message yangu kuambia umefaulu kupata check? Umefaulu kupata check. Wangapi walipata hiyo message jana na tena saizi asubuhi? Asanteni. Alafu pia nilituma message ya wale ambao hawakufaulu. Nilituma pia nikakwambia siku ya leo haujafaulu kupata check. Haimaanishi hautapata basari. Ni venye tulifanya last time, kwa sababu pesa haikutosha watu wote. Total applicants walikuwa watu 25,000 kwa the whole constituency. So venye nilifanya kama hapa Savannah watu walikuwa kama karibu 4,000. Kwa hiyo 4,000 nikachukua 3,000. Sio ilikuwa sawa? Alafu sikuchagua kijina, nilichukua tu hizo forms randomly. 3,000 ndio watapata siku ya leo. Hiyo 1,000 yenye imebaki, pesa inaenda kutumwa. Wewe mwenyewe, mimi bado nitarudi hapa, wewe mwenyewe utakuja hapa, nitakutumia message nikikwambia kujia cheki yako Greenfields. Mimi mwenyewe nitarudi kukupatia check kwa mkono. Tunaelewana mama? Kwa sababu sikukuwa najua huyu mama na sijui huyu na kijina, na wewe pia sikujui kijina. Sasa singeweza chukua huyu na nikuache tu kimaksudi, ilikuwa tu random. Hapo tunaelewana vizuri? Kwa hivyo hapo mtanisamea, lakini ni kwa muda mchache, itakuwa few months, kama mingi sana itakuwa kama 2-3 months. Within 2-3 months, kama bado uko kwa hii term, I think next term wewe pia utakuwa na check. Sio tulisikizana? Na kwa wale ambao watapata check siku ya leo, sitarudi hapa kukupatia form ya basari mpaka nimalizane na wale ambao nimewatumia message ya kwamba hawajafaulu siku ya leo, ili hao pia waweze kupata check wasomeshe mtoto. Tunaelewana vizuri? Wangapi wanakubaliana na hiyo? So ukiwa hapa na nilikutumia message nikikwambia haujafaulu na kuomba kwa unyenyekevu, hakuna haja ukae hapa mpaka wa mtu wa mwisho, kwa sababu cheki yako haijaandikwa. Saizi naweza kuwa nimekuinconvenience na ni uchungu sana kukuona ya kwamba wewe hujapata check, lakini kesho utapata. Mimi ndiye nitarudi hapa kukupatia, na hivi ndivyo tulifanya last time. Si tulifanya hivi pia? Kuna wenye last time nione kwa mkono wenye hawakupata the first time, lakini nikarudi nikawapatia tena. Hebu nione wengine kwa mkono ndio.